Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah. Katika kikao kilichopita tulitaja faida ya kwanza, faida moja miongoni mwa faida zinazopatikana katika hadithi ya pili ya kitabu Hadith Arba'in An-Nawawi, na leo inshallah tunaendelea na faida ya pili. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah asema miongoni mwa faida ambazo zinazopatikana katika hadithi kama hii, faida ya pili ni jawazu julusi al-ashabi ila shaykhihim wa man yafuquhum. Inajuzu, inaruhusiwa wanafunzi kukaa karibu na shekhe wao, kukaa karibu na watu ambao kwamba wanaowazidi kielimu. Lakin hadha bishartin, lakini hilo lina masharti. Vipi? Idha lam yakun fihi idha'atu waqtin ala shaykh, nayo ni isiwe ni sababu ya kupoteza muda wa shekhe, wa man yafuquhu ilman, au yule ambaye kwamba anamzidi kwa elimu. Kwa sababu gani? Lianna ba'dha an-nasi ya'ti ila man yuhafidhu ala waqtihi, kwa sababu baadhi ya watu humjia mtu anayehifadhi muda wake, wayastaghilluhu fil ilm, na kuutumia katika elimu. Fayajlisu indahu wa yutilu alhadith, kisha hukaa na yeye na kurefusha yale mazungumzo. Falmuhafidhu ala waqtihi yatamalmalu, yule ambaye kwamba anayehifadhi muda wake huonyesha kuchoshwa au kero. Wayuri mathalan biqasri llail, na vile vile huashiria kwa njia ya kinaya, yani kwa mfano kwa kutaja ufupi wa usiku, yani kama kumwambia usiku ni mdogo, kwa hivyo naam, au ma ashbaha dhalika, au mfano mwingine unaofanana. Walakinna al-akhar lishiddati mahabbatihi lahu, lakini yule mwingine ni kwa sababu ya mapenzi yake makubwa kwake. Watahadduth ilayhi yabqa, na kwa sababu ya kule kupenda kuzungumza na yeye, basi hubaki hapo akakaa na yeye akawa mwenye kuzungumza naye, kwa sababu pengine yuampenda shekhe kama huyo. Faida ya tatu ambayo kwamba tunaopata katika hadithi kama hii ni kwamba innal malaikata alayhimus salam yumkinu an yatashakkalu bi ashkalin, kwa hakika malaika vile vile wanaweza wakajigeuza katika maumbo mengine tofauti tofauti, ghairi ashkali malaika, yasiyo maumbo yale yao ya kawaida ya asili ya malaika. Kwa sababu gani? Lianna Jibrila ata bisurati hadha arrajul, ndio kwa sababu Jibril alayhi salatu wassalam alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umbo la yule mwanamume ambaye jaa rajulun, alikuja mwanamume kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi kama hii. Sheikh asema fa in qala qail, basi mfano akasema msemaji, mtu akaja akasema jambo akasema, wa hal hadha ilaihim, je, jambo hili linatokana na yani linatokana nao wao wenyewe, au ila Allahi azza wa jalla, au ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Faljawab, basi jibu ni kuwa hadha ila Allahi azza wa jalla, hili ni kwa linatoka kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kuwageuza wale malaika. Bimaana, kwa maana hii, annahu la yastati'u almalaku an yatazayya bizayi alghair, ni kwa sababu kwamba huyu malaika hawezi kujivalisha au kuonekana katika umbo la mwingine, ni mpaka nani atake? Illa biidhnillahi azza wa jalla, isipokuwa kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa faida ya hadithi kama hii, faida ya nne ni al-adabu ala al-muallim.
Adabu, heshima kwa mwalimu. Kama faala Jibrilu alayhi salam, kama alivyofanya Jibril alayhi salatu wasalam, haithu jalasa amama nabii sallallahu alayhi wasallam, wakati alipokuja akaketi mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, jilsata almutaaddibi liyakhudha minhu, kwa kikao cha heshima, kikao cha unyenyekevu, ili ajifunze, ili apate elimu kutoka kwake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa faida ya hadithi kama hii ni faida ya tano, ni jawazu tauria, inajuzu au inaruhusiwa kutumia tauria. Kwa kauli yake ndio pale aliposema Jibril kumwambia Mtume ya Muhammad. Na tauria yani vipi? Kwa mfano kuna mwizi alikuwa anafukuzwa, anataka kuuawa, kuchomwa, akaja akaingia katika nyumba ya mtu ili apate kufanya nini? Kumhifadhi. So akaingia kwa nyumba ya mtu akawa mwenye kumsaidia. Watu wakaja pale wakabisha mlango, kuna mwizi ameingia hapa ndani. Yule bwana akatoka pale akasimama, akamwambia hapa mwizi hayuko. Yaani kimaanisha pale aliposimama hapo mwizi hayuko, lakini mwizi yuko ndani amejificha. Sasa hadithi kama hii kuna mafunzo makubwa sana imetumika kama hii tauria. Ndio Jibril alayhi salatu wasalam hakumuita mtume ya Nabii Allah, hakumuita ya Rasulullah, alimuita vipi? Ya Muhammad. Kuna faida kubwa hapa, kwa nini alimuita ya Muhammad? Wa hadhihi al-ibaratu ibaratu al-a'rab, kauli hii ni kauli ya wale Waarabu wa jangwani, wale mabedui wanaoishi jangwani. Kwa mfano kama sisi tunaishi town, sasa wale watu ambao wanaishi mashambani. Tayib, fa yuri biha kaannahu arabiyu, hivyo basi aliitumia kwa njia ya tauria, yani kana kwamba yeye ni yule Mwarabu ambaye kwamba mtu anaishi huko majangwani, anaishi nje ya mji wa Madina. Ndio masahaba wakajua kweli huyu ni mgeni, huyu si wetu, huyu ni Arabi ametoka huko jangwani. Ndio Jibril akawa mwenye kumwita mtume ya Muhammad ili kuwapoteza network, ili wasimtambue kwamba yeye ni nani. Tayib, wa illa fa ahlul muduni almutakhalliquna bil akhlaqi alfadila, ama kwa watu wa mjini, wale watu wanaoishi mjini waliopambika kwa maadili mema, la yunaduna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bimithli hadha, hawakuwa ni wenye kumwita mtume sallallahu alaihi wasallam kwa jina hilo. Masahaba walikuwa wale watu ambao kwamba wanaishi na mtume hawakuwa ni wenye kumwita ya Muhammad, walikuwa kumwita ya Rasulullah, ya Nabii Allah. Naam. Kwa hivyo alimuita hivi ili Jibril asitambulikane yeye ni nani. Tayib. Sita, faida ya sita ni fadilatul Islam, ubora wa Uislamu. Wa annahu yanbaghi an yakuna awwala ma yusalu anhu, na ni kwamba Muislamu anapaswa kujua kwamba jambo la kwanza hilo ndo ambao kwamba ataulizwa. Walihadha, kwa ajili hiyo, kana nabiyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam idha arsala rusula, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokuwa anawatuma wajumbe kwenda kwa wafalme, kwenda mahali popote, lidawati ila Allah, kwa ajili ya kuwaita watu, kwa ajili ya kuwalingania watu katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, amarahum an yabda'u qabla kulli shay, alikuwa anawaamrisha waanze kuwalingania watu Waislamu kabla jambo lolote lile. Kwa kuwalingania vipi? Bishahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Faida ya saba tunapata ambao kwamba tunapata katika hadithi kama hii, inna arkana alislami hiya hadhihi alkhamsa, hakika nguzo za Uislamu ni hizi tano ambazo kwamba zilizotajwa katika hadithi kama hii: shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah, iqamu salati, itau zakat, hizo. Wa yuayiduhu, na jambo kama hili na hadithi kama hii inatiliwa nguvu na inathibitishwa na hadithi ya Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, bunya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Sheikh anasema wasayati sharhu, na maelezo ya hadithi kama hii ni insha Allah iko mbele, tutakuja kuelezea baadaye insha Allah kwa ufafanuzi. Faida ya nane ambayo kwamba tunapata katika hadithi kama hii ni fadlu sala, ubora wa swala, wa annaha muqaddamatun ala ghairiha, na kwamba swala Hupewa kipaumbele juu ya mambo mengine yote baada shahadatain, baada ya shahada mbili. Tayib, na faida ya mwisho ambayo leo tutakoma hapo ni alhathu ala iqamati sala, kuhimizwa kusimamisha swala, wa fi'liha qawimatan mustaqimatan, na kutekeleza kwa usahihi na uadilifu kwa namna ile ambayo kwamba iliyo sawa, namna ambayo kwamba iliyonyoka. Wa annaha ruknun min arkani lislam, na kwamba swala ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Basi takoma hapa leo. Allah subhanahu wa ta'ala atuafikie na atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.